Kama nilivyosema, kucheza na Simba ni timu bora, iko na wachezaji wazuri.
Na kocha, watu walitegemea pengine kuona, tumezoea kuona Karim Abdul wakianza kikosi ambacho umeanza nacho hii leo. Uliangalia nini zaidi ukizingatia unaenda kucheza na timu ngumu kama ya Simba?
Dalili just tunaongoza wachezaji 30. Kila mchezaji yuko JKT ana nafasi ya kutetea JKT na maisha yake. Kwa moment ambayo tunaandaa na game jinsi ilivyo, for me huwa naandaa mchezaji yoyote anatakiwa kuwa tayari kuanza, sio kukariri kwamba leo ataanza fulani na leo ni huyo huyo. Hapana. Kumbuka tunaongoza binadamu, sometimes anaweza kuwa hawako vizuri kwenye utimamu wa mwili ama anaweza kuwa hayuko vizuri kiafya. So hatuingizi mchezaji kwa maana labda ni fashion kwa sababu ni lazima tu acheze. No, kila mchezaji JKT ni muhimu.
Mabadiliko uliyoyafanya unahisi kuna
Aliasiri kwa njia gani sijaelewa, kwa sababu tumefanya changing na tumepata goli, sio? Moments ambazo zimetokea pindi ambapo unapata goli we need kuwa na high concentration. Tuli lose concentration kwa 5 minutes, then wao wanaweza waka equalize. So elewa kubadilika kwa maana ya
Kubadilika kwa mchezo, kwa maana kipindi cha kwanza mlicheza vizuri mkatawala mchezo mzima kuanzia dakika ya kwanza mpaka 45. Kipindi cha pili mlikuja na mbinu tofauti. Kilikuwa nini zaidi ambacho kiliwafanya mkabadilika?
Cha kwanza ni kuangalia strength ya opponent na weakness. Second half tuliona jinsi gani ambavyo tunaweza tukapush na kuweza kupata goli. So kama tunacheza vizuri afu hatupati goli, sidhani kama kutoka kuna maana. Tukaona kwamba okay, tuna hiyo nafasi na kweli tuliweza kuipata hiyo nafasi. I think ndo moment nzuri ilikuwa ni kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ni kweli tunaweza kuwa tuli manage ball lakini hatukuwa effective. Kipindi cha pili tukuwa na management ya mpira sana lakini tumeweza kupata goli.
Yako.
Wachezaji wote wamecheza vizuri. So siwezi kusema fulani labda amecheza kuliko wengine. No, wachezaji wote walikuwa vizuri. Ni moment tu ambazo zinaweza zikatokea kwenye football.